After Joshua amekuwa shot pale Imenti House na makarau leo kwa hiyo maandamano, naona makarau ametoa statement au saa ndio National Police Service, na imekuwa wanasema aje that wamenote with great concern that kuna kijana mwenye ameshutiwa leo during maandamano. Na mazee, hata kabla tuendelee, unajua ukiangalia ile gun enye huyo karau ametumia kumshoot mazee, sijui kama mko rada mazee, sio ni ile hunting gun ile ya wanyama. Haya, tuendelee mazee. Sasa unasikia wanaendelea kusema aje that Inspector General huyo Sani Douglas Kanja ameorder for the immediate arrest and arraignment in court ya huyo officer mwenye alishoot. Na unajua kwanza noma penye inatokelezea ni wasai wanasema that amekuwa arrested, but hawajasema amekuwa arrested akapelekwa stage gani. Lakini hata penye story yangu iko mazee ni ati mwenye anashutiwa huyu Joshua hakugenya uzuri. Earlier ilikuwa reported that amegenya, lakini story ni saizi vile tunabonga ako Kenyatta National Hospital. In case kutakuwa na any update, which lazima itakuwa, ndawachapia. Lakini saa mazee, mahali penye story iko ni makarau wanasema ati investigations zitapigwa ijulikane sasa ukarau alishutiana design gani, sasa akipelekangwa kwa koti. Na unajua mazee, tena penye noma inakujia kabisa ni mpaka mwenye anashutiwa yeye alikuwa tu raundi zake mazee, yeye alikuwa ameenda mboka, yeye hata hakuwa part ya maandamano. Na ujue mazee, hiyo kumshoot si ati hata ni ajali, ni kitu ilikuwa premeditated. Juu hadi ukicheki hizo video vizuri, kuna penye huyu karao anakaa ni kama si anakaa anam aim hivi, ni vile amcheki vizuri, then Sunday anamkaribia anamweka bare, then kuanga ni noma. Na then pia naona kwa hiyo statement yenye makarau ameandika, wanasema pia lazima watafanya investigations wajue leo magoons wametoka wapi. Makarau wanasema kwa statement yao watachunguza leo mahali penye magoons wametoka. Na unajua noma ni gani? Ukiangalia makarau leo wenye walikuwa tau au makarau walikuwa wanafanya mboka na magoons, design yenyewe ilikuwa ni unashangaa kuna makarau ama kuna magoons, unasema na kolabo. Ilikuwa ni ngori mazee. Juu we niambie aje, itakuwaje watu wako na marungu then wanaonekana wakikimbiza gari ya makarau wakiescort, ama ndio makarau wakiescort watu wenye wako na marungu? But hata story haiko hapo, achani hiyo part, si important. Mahali sasa penye story iko ni inakuwaje watu wenye wako na marungu wamesimama nyuma ya makarau, unacheki mahali penye majournalist wanakuanga. Sasa utashangaa wezi wakora magoons wamesimama penye majournalist wanafaa kukua. Sio ni habari? Okay, achana kwa part. But mazee ni ku serious mazee. Sami hata naweza shangaa next week Wednesday ndio kunafaa kukuwe na maandamano ngori. Sasa unashangaa ni namna gani? But aidhuru ni sad. Mtu anaweza shutiwa kwa maandamano yenye ni ya kutetea justice ya Albert Ojwang mwenye pia amegenyeshwa na makarau same same. So wanalearn ama hawalearn kabisa kabisa kabisa.